Kamati ya Nishati na Madini tumekuja leo kutembelea mradi huu wa Mwalimu Nyerere, mradi ambao ni matumaini makubwa sana kwa Watanzania kwa sababu tunategemea kuzalisha megawati 2115. Kimsingi kamati imefurahishwa sana sana na maendeleo ya mradi huu. Kwa namna ya pekee kabisa, kwanza tuanzie kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza mradi huu sambamba na matarajio ya Watanzania. Kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunakuwa na hofu kwamba je, unaenda vipi? Na hasa kipindi kile tulichokuwa wanapokezana vijiti waheshimiwa mawaziri wetu. Lakini tumeshuhudia kwamba spidi imebakia kuwa vile vile. Mradi kwa sasa umefikia 74%. Lakini sio tu kwa kuzungumza, kwa kutembelea na kuona. Tumeweza kutembelea tuta kubwa ambalo litakuwa linaziba ili kuweza kujaza maji kwenye bwawa, na tumeona kwamba limefikia hatua kubwa sana. Na mpaka pia sehemu ambayo ya kufungia sasa lile bwawa ili liweze kuanza kujaza maji, tayari tumeona kwamba limeshafikia hatua za mwisho kabisa. Lakini tumetembelea pia sehemu ambazo ni njia za maji za kwenda kupeleka kwenye mitambo ya kuzalishia maji. Njia zote tatu ziko vizuri, na zile njia 9 kwa ajili ya ile mitambo 9 tayari ziko kwenye hatua za mwisho kabisa. Lakini vile vile tumetembelea jengo ambalo ni jengo tunaita powerhouse, ambalo humo kuna sehemu za kuunganishia mitambo, lakini pia sehemu ya kufunga mitambo yenyewe. Nako tumeona hatua iliyofikiwa ni kubwa sana. Lakini pia kuna daraja ambalo lilikuwa linajengwa limekamilika kabisa, na tumepita hapo sisi wenyewe leo. Barabara pamoja na miundombinu mingine. Kwa hiyo tumefuatilia pia juu ya malipo ya mkandarasi yako hali gani. Tumeona kwamba kila cheti ambacho mkandarasi alikuwa amepeleka kwa ajili ya kudai malipo yake kimelipwa. Kwa hiyo mkandarasi hatudai hata senti 5. Hela zake zote amekuwa akilipwa kwa wakati. Lakini hali ya wafanyakazi tumeona pia ni hali nzuri, wanajimudu. Lakini kubwa zaidi, mradi huu umeajiri wafanyakazi zaidi ya 13,000. Na wakati huo wengi wao ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo tumezalisha ujuzi wa kutosha katika mradi huu. Mimi niseme tu kwamba tunashindwa la kusema zaidi ya kusema kwamba tunatamani sasa ufike mwisho ili uweze kuanza. Na kama hivi tulivyosimama kwenye yadi hii, tunaona kwamba transformer zinazotakiwa kutumika kwenye mradi huu 27 zipo tayari kama ambavyo zinaonekana. Lakini pia ziko za spare 2, jumla 29. Kwa maana kwamba kila mtambo mmoja utakuwa unatumia transformer 3. Kwa hiyo hayo yote ni mafanikio makubwa sana. Binafsi napenda kuipongeza sana Wizara ya Nishati na Madini chini ya waziri wetu Mheshimiwa Januari Makamba pamoja na wanaomsaidia wote kwa kazi kubwa iliyofanyika. Na ninaamini huu mradi utaweza kwenda kwa kadiri ambavyo tuliutarajia. Na sisi kama wizara, kamati ya Nishati na Madini hatusemi tu kwamba lazima uishe leo leo. Tunataka uishe kwa viwango vinavyotakiwa ili kuwa ni mradi bora kwa taifa letu, lakini pia kuwa ni mradi wa kielelezo kwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Kwanza kabisa mimi nipende kumpongeza Kamati ya Nishati na Madini kwa kututembelea leo hapa katika mradi wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere. Wamekuja, wametembea, wamejionea wenyewe maendeleo ya mradi na wameona kwamba mradi unaendelea vizuri na hadi sasa hivi umefikia kiwango cha asilimia. Kitu ambacho sisi tunaahidi ni kwamba tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa ubora unaotakiwa na kwa wakati, ili tuweze kuzalisha umeme wa kutosha kwa ajili ya kusupport uchumi wa nchi yetu. Pia tunaishukuru sana serikali kwa support kwa malipo na pia kutupa miongozo ambao watakuwa wakisimamia mradi huu. Kwa hiyo ahadi yetu ni hiyo katika kuhakikisha kwamba tunawatumikia Watanzania ambao wametupa dhamana ya kusimamia shirika la umeme TANESCO. Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.